Kukuweka mahali hakuna cha kufanya. Anasema aliyaumba kwanza matendo mema, halafu kisha akamuumba mwanadamu, halafu akayakuta matendo mema, manake yeye atayaishi. Kwa nini? Kwa sababu tayari alikwisha kuwekewa, tayari ni akiba ya kwake, tayari ni kitu cha kwake ambacho Mungu alikwisha kukihifadhi kwa ajili yake.
Amina.
Paulo anasema yale mema ninayotaka kuyatenda siyatendi, isipokuwa yale mabaya nisiyoyataka. Anasema lile jema ninalotaka kulitenda silitendi. Moyo wangu unatamani kulitenda jambo jema, lakini sipati kulitenda jambo jema. Lakini lile nisilolitaka ndilo ninalolitenda, lile nisilolitaka ndilo ninalitenda. Anasema kwa sababu gani? Kwa sababu kuna dhambi, kuna sumaku ya uharibifu ndani yangu. Paulo anasema kwa nini watu wanaziishi dhambi hata hawazitaki? Unajua mbakaji akishapelekwa mahakamani, anapoulizwa kwa nini ulibaka mwanao, anaanza kusema jamani, hata mimi sielewi vizuri, naomba mnisamehe. Ni kweli haelewi, kwa sababu ndani yake kuna dhambi, ndani yake kuna vifaa vya shetani, kuna mali za shetani, kuna paseli za shetani, kuna matendo ya shetani, kuna tabia ya shetani. Mungu alikwisha kuyaumba matendo mema ambayo mwanadamu anatakiwa kuyatenda, lakini hayatendi kwa sababu alianza kuhoji uhalali wa Mungu kumwekea matendo mema. Kwa nini asingeliweka akachanganya yote mawili? Mungu hawezi kuchanganya vyote viwili.
Amina.
Kuna watu wanasema kwamba kwani shetani ameumbwa na nani? Kwa hiyo mtu akiwa muasi kwa sababu ameumbwa na Mungu, basi aendelee kuwa halali kwa Mungu kwa sababu tu ameumbwa na Mungu. Wewe ukimzaa mtoto mwizi, jambazi, kwa hiyo huo ujambazi ni halali kwa sababu wewe umemzaa, huyo ni mtoto wako. Kwa hiyo wewe utatetea chochote ambacho mtoto wako atafanya kwa sababu ni mwanao. Ni lazima tufike mahala tupige mahesabu. Yaani tufike mahala tuangalie pande zote mbili za shilingi kwamba ni kweli mimi ni mwanangu, lakini jambazi, lakini mwizi, lakini anajeruhi watu, lakini anafisia watu. Je, niendelee kumtetea katika hii tabia yake kwa sababu ni mwanangu?
Hapana.
Sikubaliani nayo kwa sababu sikumzaa kwa haya.
Ndio.
Haya ni ya kwake, kayapata wapi sijui. Lakini mimi ninajua ni mwanangu, sio kwa haya. Inapotokea ninaletewa haya, hapo lazima tusimame na waliomleta ya kwamba haya tuyashughulikie. Sasa kama yanashughulikiwa, maana anashughulikiwa yeye.
Amina.
Vile dhambi itakavyoshughulikiwa, anashughulikiwa mwenye dhambi.
Ndio.
Kwa nini Biblia katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema hivi: nikasikia ole wa nchi na bahari, kwa kuwa yule ibilisi, no, anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 13b anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, wapate kupumzika kwa amani baada ya tabu zao, kwa sababu matendo yao yafuatana nao. Kwa kinachosababisha mtu aende jehanamu ni matendo yake, ni tabia yake. Unajua watu hawajui kwamba dhambi ni kitu kilicho hai. Watu hawajui. Wangelijua kwamba dhambi ni kitu kilicho hai, wangelimkimbilia Yesu. Paulo anaposema yale ninayotaka kuyatenda siyatendi, manake dhambi ina nguvu ya kudrive watu. Dhambi ina nguvu ya kuendesha watu wafanye wasiotaka. Wasiotaka. Anasema kwa sababu walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, wamepelekewa nguvu ya uongo wa uamini uongo, nguvu ya uongo.
Ndio.
Kishaletewa nguvu ya uongo ukwepi, maana ni nguvu lazima kukamate. Na kumbuka ile nguvu ijui haionekani. Najua ukisema juu ya wizi, wizi hauonekani. Majambazi hawawezi kuonekana kwa sura namna hii. Yeye atakapokukaba unasema kumbe hata huyu ni jambazi. Mchawi akitokea kwenye msiba ambao yeye mwenyewe karoga yule mtu aliyekufa, anasema jamani, huyu mtu alikuwa mtu mzuri, ametusaidia sana, kaleteni sukari. Watu hawajanywa chai mpaka saizi, kalete sukari. Kumbe usiku ndio wameshughulika kuua huyu marehemu. Sura yake inaonekana ni mtu mkarimu, sura yake inaonekana ni mtu mpole, sura yake inaonekana ni mtu mwenye busara, sura yake inaonekana ni mtu mwenye hekima, lakini iko dhambi ya uchawi ndani yake, iko dhambi ya majini ndani yake, yako mapepo, ziko paseli za shetani ndani yake zinatenda kazi.
Vitu vyote anavyovitoa Mungu ni hai,
Amina.
na vitu vyote anavyovitoa shetani ni hai. Sasa mbele yako kuna njia mbili, anza njia ya mauti na njia ya uzima. Lakini nakushauri hivi leo, chagua njia ya uzima. Maana unapochagua ile njia ya mauti, maanake kuna vitu vya kimauti mauti, kuna vitu vilivyokufa ambavyo vinaishi, vinaonekana vinaishi, lakini vimekufa kwa sababu ni vya dunia, kwa sababu vinakufa milele. Vinapokufa vinakufa na wewe uliyevibeba. Dhambi ikikaa ndani yako, itakapokuwa ikihukumiwa, wewe ndio utakuwa unahukumiwa. Jioni hii nilikuwa naongea na mtumishi mmoja, anasema nataka kuacha. Kuna huduma alikuwa anaifanya, nataka kuiacha. Nikamwambia ukiacha manake wewe umekufa. Kama wewe ni mwimbaji ukaacha kuimba ukasema maana sipati hela, manake wewe umekufa. Kwa sababu Mungu amekuokoa akaweka hiyo huduma ya uimbaji ndani yako ili ya kwamba Mungu atukuzwe kwa ajili ya uimbaji wako. Manake uhai wako mbele za Mungu ni hiyo huduma ambayo ameweka ndani yako. Manake unakapoacha, manake huna faida kwa Mungu, na shetani atakufanya chochote atakachokitaka. Maana yule aliyekuwa na kulinda, yule aliyekuwa na kutunza hana faida kwako. Kwa hiyo shetani afanye atakachokitaka. Unakuta umegongwa na gari pale, umekufa kama mbwa koko. Kwa nini? Kwa sababu umekufa. Sababu ikifa utu, ukifa utakatifu, ndio iweni wafu kwa habari ya dhambi, muwe wafu, muwe watu mliokufa kwa habari ya dhambi, muwe watu mliokufa.